Shosti Tusemezane.
Mfanyabiashara wenzangu, mambo. Leo naomba niwaulize wafanyabiashara wenzangu, bidhaa unazoziuza unazijua? Yes, bidhaa unazoziuza unazijua? Au wewe ndio ile umenunua kwa trend? Kama unauza nguo, unauza vitenge, unauza kanga, unazijua? Unajua tofauti kati ya kanga hii na kanga hii, kitenge hiki na kile? Unauza chakula, spices, do you know them? Do you know them? Unauza jewels, do you know them? Wafanyabiashara wengi hawajui bidhaa zao, na kwa sababu hujui, na ukikutana na wateja wanaojua wakikuchallenge, unawachukia wateja. Hakikisha unajua bidhaa zako, hakikisha you get time kujua bidhaa zako, kwa sababu sasa hizi watu unaowauzia wanajua. Sasa hakikisha una knowledge, ufahamu wa biashara yako, ya bidhaa zako. Mfano, unauza mambo ya skin care, sawa? Achana na kuambiana, ah, unajua hizi watu wamesema. Ah, did you read? Je, umesoma? Una sijui nini, nilikuwa natafuta kitu hapa, kumbe sina kitu ambacho kina instruction. Tena saizi Google ameturahisishia kabisa. Unauza bidhaa ambazo zimeandikwa Kichina, piga picha kile Kichina, weka Google, waambie wakutranslatie ni Kiswahili, unapata maana halisi ya Kiswahili. Imeandikwa Kizungu, hujua umetumia vocabulary ngumu, jua. Kwa sababu wafanyabiashara wengi hamjui vitu, mnadanganya watu. Mfano, mtu anakuja kabisa dukani kwako, anakwambia bwana, tuseme chakula. I can talk about chakula because I've been in food industry in one way or another. Mtu anakwambia kabisa, I don't, unauza juice, juice yako matunda uliotumia yanaongeza acid. Mwambia ah, hamna, nimetumia tu maembe. You have to know, kwa sababu watu wana magonjwa saizi. Mtu anapokuja kwenye biashara yako anakwambia, mimi skin care yangu bwana, si unajua mimi situmii vitu vyenye alcohol. Hujui. Yes, jueni, watu wanunuzi wa bidhaa wanajua, na ukiwa unawadanganya they won't come back, kwa sababu wanajua hujui. Usianze kuuza vitu kwa trend. Knowledge. Hebu pata picha, una walk kwenye duka la mtu, vitambaa tu. Ah, bwana, mimi nataka nishone gauni langu la harusi, sijui ni nini. Anakwambia, gauni la harusi kwa rangi yako hii hapa. Mimi naona kama kitambaa hichi ambacho ni cotton hakitakufaa vizuri. Unaenda hali ya hewa ipi? Ah, naenda bwana Arusha, sijui nini. Cotton hii nzito sana hii. Ukirudi da huwezi kuivaa nguo kwa sababu makazi yako si yako hapa da. Inabidi ununue material haya na haya na haya na haya na hisi yatakuwa mazuri na kadhalika na kadhalika. You give that person a reason ya kutaka kununua zaidi na kujua zaidi. Lakini mtu akija tu wewe ndo unakuwa haina shida. Jueni bidhaa zenu, utanishukuru baadaye. Wateja sometimes tunaenda kwenye maduka kwa sababu ya watu wanavyojua vitu vyao. Kwanza unakuwa very interest. Ehe, unatumia nini dawa ya nywele hii hapa? Nywele zako hem nione. Hizi nywele zako hizi sidhani kama hii itakufaa. Hii tumia bidhaa fulani. Na hii itakufaa. Na kwa nini itanifaa? Sio itanifaa kwa sababu watu wananunua, itanifaa kwa sababu wewe umesoma hicho kitu na kukijua. Kwa hiyo jueni bidhaa zenu ili muhudumie wateja wenu vizuri, ili usije ukaumbuka huku. Mimi naomba tu nijue kwenye comment yako, wewe ulifanya nini, blanda gani ulipigwa? Yaani wewe kama mteja umeenda kabisa, mtu anakuuzia kitu unaona, hii inapigwa. Na wewe kama mfanyabiashara, yaani kabisa unamuelezea mtu kitu akamwambia, dada unanidanganya. I just wanna know jamani.